Kujitoa mutama zenye hazina mipaka, kama vile wapagani wanafanyaka kwa wale ambao hawajue Mungu. Amen. Frère, ukishaona pornographie, weye wote ulishayala mawazo. Sasa unapata, sasa una mwanamke kuponyoka ni wewe peke njo ulisha, ulijitayarisha, ulijiprepare psychologiquement kubusharati. Wewe ujiprepare kubusharati, tamaa zinakuwaka juu ya nini? Wewe njo uliziwakisha. Bafie wakati yenye unakamata vile kuona pornography, unajiwakisha tamaa. Ukishajiwakisha tamaa, sasa nakuya wanakujongea. Zamani unajiachilia juu ya nini? Umejiwakisha wewe peke. Donc huku natia mboleo kumwili wako kusema ifanye busharati. Olie kupana mboleo kusema mwili wake ikuwe takatifu, unaitia mboleo kusema iweze fanya zambi. Ukishafika mpornografia unakuya hapa, tuimbie Mungu, Bwana nipeleke kule kwa Baba. Juu akili yako yote ikinaona njo maimaje hiyo uliona. Utaambia Mungu je? Utaabudu Mungu je? Me unangoya kanisa libarikiwe. Me uko mubuchafu. Na njo mwile passion ya jeunesse, babiana bengi bameanguka muniso wa pele la masturbation. Masturbation njo Biblia inasema c'est souillure, tuta mchafu. Ukifanya masturbation umefanya kosa sa mwenye masharati. Bible souillure ni péché, un péché 100%. Et ba frère wanafanya vile. Mais wanafanya jua nini? Juu waliangalia ma pornografie. Kuko na bafie nabo bameingia mwile meme rythme. Bo wenyewe walifanya kujitia ndani vidole na kadhalika. Ile yote biko nafanyika kujitia vidole na anafanya masturbation. Kuko hata wengine ba sœur fasi moya baanza kufanya ce qu'on appelle le lesbianisme. Una lesbianisme nini? Mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanamke kujifurahisha pamoja. Baanza tena basheri. Kumbe kule kusiri nilishangala hata mu asambla kwa nisiasa sema kuko sere mwana alikuwa na mwenzake bibi yake. Bako na shati pamoja sere na sere. Mimi nasema bale basere haiko basere bale na Mungu. Hapana. Hapana. Bale ni bana memba ba adere mu assemblée. Hakuita Mungu. Kumbe unafanya vitu vile mukanisa Mungu aliye hai. Na unangoya Mungu akubariki. No. Ni buchafu. Ce n'est pas juste mukanisa Mungu aliye hai. Ndio maana kama ulikuyaka humu kwa adere, je pense que haukuchagua mzuri. Haukuchagua mzuri. Fasi ya kuadere ni kwa tafuta wana memba. Haukuadere mu fasi mzuri. Ifuna adere fasi kwenye bia vile biko na boulevard, donc binakubaliwa. Me walioitwa na Mungu habataje mtu uchafu vile. Kamata kata ya kusoma Biblia. Kamata kata ya kusikia nyimbo za Mungu. Unanua mega na mainite pour rien. Ndio maana Esaïe 55 nabii anapose question. Esaïe 55. Nyo ku deuxième point musahau. Esaïe 55. Verset ya pili nasema hivi. Ningeanza verset 1 na 2. Verset 1 et 2. Nyinyi wote mwenye kuwa na kiu mkuje kumaji. Hata wenye habana fedha mkuje mununue mukule.
Mukuje mununue divai na maziwa pasipo pesa, pasipo kulipa. Sasa nauliza kesho hii, kwa nini munalipa pesa kubyenye habilishe? Kwani mnatumikia vyenye habishibishe? Munisikie basi na mutakula yenye iko vizuri, na nafsi yenu itakula vyakula vya butamu. Amen. Frere wetu, basere yetu, kuko uvuto, unasikia uone vitu, piga magoti mbio, Seigneur nisaidie. Una dépenser zile franga, unauza mega za $5 juu ya kuona pornography, mekitunga ya Mungu ulitia 0 au ulitia mo 100 francs. Mega kuna kwa mega kama ya 1000 francs, unauza mega ya 1000 francs, me sadaka ya Mungu ulipana 100 francs. Frère, unakosa huku una dépenser njo kubya buchafu bya kupatia kwenda mbali na Mungu. Frère wetu, vaseur, kama mungali mnafanya busharati mukanisa, kama mungali mnafanya buchafu mukanisa, ujua kwamba hii fasi kuko baraka lakini kuko pigo vile vile. Ndio maana sere wetu uja, oh, mie siolewe, mie siolewe. Utaolewa yeko mbuchafu. Mungu ye Mungu anakuona. Mie sikuone, me Mungu anakuona. Muzehebu banenda kamo juu kwa pasteur akikuona, juu pasteur asikuone, diacre asikuone. Mesia hapa hatuogope njoo pasteur. Tuona wa mbingu, wa mbingu. Mwana pana Bwana ni Mungu. Sasa huko unamchukiza. Sasa atakupatia yeye. Atakupatia yeye na unamchukiza. Oh, hatuolewe. Unamchukiza me Mungu iko temwa. Mungu atujie msaada. Njo mwana psaume anajibia mu Psaume 19, Psaume 19 verset 8. Anasema hivi, Psaume 19, agizo za Bwana zinanyoroka na inafurahisha moyo. Amri za Bwana ziko safi na zinaangazia macho yenu, macho. Amen. Ndio maana wafrere wetu na basi muache vile vitu. Bitakuacha, bitaacha unapoteza ya muhimu, inakupoteza njoo le principal, uzima milele. Ndio maana kimbia mchafu, kimbia passion ya jeunesse, kimbia mauvais habillement. Sasa ukishavala mubaya, banaomba nakuita kule, banakutongoza. Banakuita tantine. Mimi siko tantine. Si unavala sawa tantine. Unavala sawa hapo. Pastor, mimi nashangalaka vraiment mie siyo aye vraiment bapagani banifataka siku zote banifataka. Ah. Ushajiona mzuri unavalaka. Ushajiuliza weye unakuwakaje? Fasi kwenye kuko nyama ya kuoza, antuka nzi hawezi kuzifukuza tu. Nyama kama inaoza nzi zitakuya tu. Nafasi kwenye kuko asali nyuki zinakuyaka. Kwenye maua nyuki zinakuyaka. Sasa weye kama uko donc Mungu atujie msaada. Musisahau tulikuya kui message tusikose enlèvement. Musisahau ile. Musisahau ile. Tulikuya ku message tusikose enlèvement.
Nakumbuka hapa la fois passée kusema kwa frère ba sœur benye balikuya mkanisa sawa vile kuadere kikundi kimwa mudini yabo. Frère mwa aliowaka bibi kamusika kamu assemblée. Sasa likologana kamusika kakaenda mufurushe kakaenda na patalo za bwana yake. Wakati frère kwabo na fie kwenda kuangalia kameme aye kameme alifika salama, anakutana anavaa patalo zake. Es alikuwa sere anavaa patalo za bwana yake. Patalo za donc mu comprendre ya kwamba haiko juste, haiko juste. Kuko ba mingi bako hapa bako njoo mu église ya papa, bako ba membre ba assemblée mais habakuitwa Mungu na habatabadilikaka, habatabadilikaka, habatabadilikaka. Juu Mungu anabadilisha venye alijitia ye mwenyewe. Kama ni kuadere haiko juste. Kuko fuyez passion ya jeunesse, haiko juste. Atoka kama frère ungali una mapornographie ungonda vile frère, omba Mungu akudelivre, akutoshe mtu ya pornographie. Hautapaka, hautabarikiwa. Juu unakuyaka hapa fasi ya baraka. Kumbe ile siku hauko mupako. Wewe uko bara ubiri, uko na ile maimaje yote. Njo grand problème. Iko deuxième point. Ndio maana naingia troisième point. Point ya tatu nasema ne réveillez pas les sentiments d'amour avant le temps. Usilamushe mahisi za kimapenzi mbele ya wakati. Mkitabu ya Cantique de Cantique, nyimbo Swahili njo nyimbo za Salomono. Cantique de Cantique ni kitabu kinafuata après Proverbe kuko Ecclesiaste na kisha Ecclesiaste kuko Cantique de Cantique. Anabisema mara mingi, mimi ni tu verset moya. Mu Cantique de Cantique chapitre 2 verset yake ya 7 anasema hivi. Cantique de Cantique sura ya pili mstari wa 7 inasema hivi: ninawaapiza e binti wa Yerusalemu kwa njia ya ayala za shibwitu, musiamushe mapenzi mbele ya wakati. Hapana amusha penzi mbele ya wakati. Frère ungana 18 ans unaanza angalia bamusika. Uko na 20 ans uko na angalia bamusika, wewe wote bamusika. Uko na 25 ans hauna kazi, hauko hata mota, hauko hata kusha unité, hauko hata zamu, 0 0 0. Niona frere moya aniambia, mzee, nishaanza penda fille. Nasema ambo frere, iko bien, mimi napenda. Wewe miaka ngapi? Oh, niko na 27 ans. Vous 26 sikumbuki. Sasa frere, uniambie kwa ngapi mwenu? Mko oh, tuko bagarso wawili. Ah. Sasa weye frere, unatumia kazi gani? Oh, grand frere iko na ka mini boutique Birere, mimi nashindaka pale. Anakulipa ngapi? Anipaka $20 mais